Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tunaona Yesu anatangaza kwamba ujio wake ulikuja kupambana na anayeiba, anayechinja na kuharibu, ambaye ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo tunaona ajenda ya shetani ni kuiba, kuharibu, kuchinja na kuharibu. Sasa tunaona mambo mawili ambayo Roho wa Bwana amenisemesha nayo wakati huu. Jambo la kwanza ni mtu kujua ya kwamba ameibiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi nimeibiwa, kuna vitu vyangu vimechinjwa, kuna vitu vyangu vimeharibiwa. Hilo ni ajenda namba moja ambayo pia shetani naye anashughulika na mtu asijue ya kwamba ameibiwa. Yaani shetani anataka akuibie na usijue ya kwamba umeibiwa. Hiyo ni kazi ya shetani. Kwa ushindi wa kwanza wa maombi haya anayoyafanya sasa hivi ni mpaka mtu mmoja ajue ya kwamba ameibiwa. Ndio ushindi wa kwanza. Haya maombi yanamhusu mtu ambaye atajua ameibiwa. Amani yangu imeibiwa, furaha yangu imeibiwa, maombi yangu yameibiwa, nguvu yangu ya rohoni imeibiwa, hali yangu ya kusoma neno kuna wepesi umeibiwa, hali yangu ya kutafakari neno kuna namna nimeibiwa. Kila nikitaka kutafakari neno ninajikuta natafakari mambo mengine, nimeibiwa. Ninapotamani kuomba, kila ninapotaka kuomba maombi yangu hayana nguvu, kuna mahali nimeibiwa. Kwenye mahusiano yangu, furaha yangu, kuna mahali nimeibiwa. Kwenye uchumi wangu, kuna furaha yangu ya uchumi ambayo ilikuwa inamiminisha fedha na dhahabu, kuna namna uchumi wangu umeibiwa. Mbona na struggle, mbona nahangaika, mbona kuna vitu siwezi kufanya kwa starehe, kwa raha, mbona kodi napata kwa shida, mbona ada nalipa kwa shida. Kuna kitu kimeibiwa. Yaani unapojua ya kwamba kuna kitu kimeibiwa ni moja ya ukombozi. Yaani ukombozi, maombi haya ya ukombozi ili yafanikiwe ni lazima mtu ajue ya kwamba kuna mahali ameibiwa. Ukishajua ya kwamba kuna mahali umeibiwa, tayari ukombozi katika asilimia za 100, tayari asilimia 50 ya ukombozi imeshafanikiwa, tayari umeshafanikiwa kwa asilimia 50, kwa sababu ni dhahiri kabisa mtu anaweza akaibiwa amani na asijue ameibiwa. Mtu anaweza akaibiwa furaha kwenye mahusiano yake ya uchumba na asijue ya kwamba furaha imeibiwa. Ukakuta tu mtu analia, anaumia, asijue ya kwamba ameibiwa. Unaweza kukuta furaha kwenye ndoa yako haipo, usijue ya kwamba umeibiwa. Kujua ya kwamba umeibiwa sio kitu rahisi pia. Mtu anaweza akasema huu ndio uchumi wangu, huu ndio uchumi wangu. Anaangalia hela aliyonayo, kwa sababu ni mpaka kuchungulie rohoni ujue ya kwamba hivi ulitakiwa uwe na fedha kiasi gani, hivi ulitakiwa uwe na mali nyingi kiasi gani, hivi kama ungeweza kukaa ndani ya Kristo akakupa anachokuwazia, analokuwazia lililo jema, ilitakiwa kwenye akaunti yako uwe na shilingi ngapi? Lakini unaweza kukuta mtu ameridhika na alicho nacho. Pia ni hali ya kuibiwa, yani unaridhika na kitu ambacho hukutakiwa kuwa nacho hicho, ulitakiwa kuwa nacho zaidi ya hicho. Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yameibiwa, kuna amani imeibiwa. Sasa kama ndani yako hutaona ulichoibiwa, tayari pia ni changamoto, pia tayari ni changamoto. Na ndio maana ukuta kuna mtu mwingine haoni kama kuna kitu kimeibiwa, anaona tu ni hali ya kawaida. Anasikiliza ibada haelewi, anaona ni kitu cha kawaida. Ibada hataki tena kusikiliza, haoni kama anapokea kama zamani, anadhani ya kwamba labda ibada zimebadilika. Ibada ni zile zile, moto ni kila siku unaongezeka, lakini je, kuna kitu kimeibiwa ndani? Kikiibiwa ndani kitu, unaweza kuona kama ibada ni ya kawaida. Ibada ya leo kwa kweli hata sioni kama kuna kitu nimepokea. Wewe unaona kama hamna kilichoendelea, kumbe umeibiwa, kumbe umeibiwa. Kwa chochote ambacho unaona ni shauku imeibiwa, kuna hali imeibiwa, lazima kwanza ujue ya kwamba imeibiwa, kuna kitu nimeibiwa. Hiyo ni part 1.
Part 2 ni kuanza kushughulika na vile ulivyoibiwa. Nimeibiwa hiki, sasa naenda mbele za Bwana. Na ninaona hapo kuna watu huwa wanakuja wananiambia, Pastor, nimeibiwa, sipo na siku hizi najiona hali yangu ya furaha haipo. Tayari huyo mtu ameshaanza kushughulikia tatizo, amegundua yeye mwenyewe ndani yake, halafu anaenda kushughulika. Mchungaji, mbona kama kuna hali fulani hivi sijisikii amani, naomba tuombe. Ujue huyo tayari anatafuta ukombozi part B, ambayo ni muhimu sana. Mtu akawa na ukombozi wa part B, kwamba kudai sasa kilichoibiwa, kudai kilichoibiwa. Kwanza kujua kwamba umeibiwa, cha pili kudai ulichoibiwa. Endapo kama hautajua ya kwamba umeibiwa, pia nayo ni changamoto. Okay, naomba nikwambie kisa hiki ambacho pia kitatusaidia kwenye maombi yetu siku ya leo. Mara baada ya Suleiman kuingia katika utawala, alipokuwa ameingia kwenye utawala, alienda mbele za Bwana. Tunajua ya kwamba kati ya vitu Suleiman alivyoviomba, aliomba hekima na Mungu akampa hekima pamoja na utajiri. Lakini hekima aliyokuwa akiomba ni hekima ya kuweza kuamua, hekima ya kuweza kuamua taifa la Israeli kwa vizuri, yani vile ambavyo angeweza kuliamua lile taifa la Israeli vizuri. Sasa akawa anamuomba Mungu kwamba ampe hekima. Mungu akampa hekima. Na mara baada ya kumpa hekima, kulikuwa kuna tukio moja kubwa lilitokea. Wamama wawili ama makahaba wawili ambao wao walipata mtoto siku zinazokaribiana, yani mmoja amezaa leo na mwingine labda akazaa masaa machache baadaye ama siku inayofuata. Halafu wakawa sehemu moja, wale makahaba wote wana watoto ambao ni age mate, ni umri unaofanana. Halafu mmoja kati yao akalalia mtoto, mtoto akafa. Sasa mtoto alipokufa akachungulia, akaona mtoto wake amekufa, akaenda akampeleka akamlaza kwenye kitanda cha mwenzie ambaye mtoto wake hajafa. Yeye akachukua yule mtoto aliye hai akakaa naye. Sasa yule mama alipoamka asubuhi anakuta mtoto aliyelala naye amekufa. Sasa baada ya kuona mtoto amekufa, anaangalia anasema, huyu mtoto amekufa, lakini akamwangalia vizuri akaona hapana, nimeibiwa. Huyu mtoto sio wa kwangu, huyu mtoto sio wa kwangu, ila aliye hai ndio wa kwangu. Sasa tunaona imepatikana hiyo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3. Tunaona sasa mtoto aliyekufa, yule mama wa mtoto aliyekufa anashtuka ya kwamba nimeibiwa, nimeibiwa mimi. Mtoto aliye hai ndio wa kwangu, aliyekufa sio wa kwangu. Yaani ile tu ndio part 1 ya yeye kujua ya kwamba huyu mtoto huyu, haya maisha haya anayoishi haya sio ya kwangu. This baby, huyu mtoto aliyekufa huyu sio wa kwangu, huyu sio wa kwangu, ni wa kwangu. Akamchungulia akasema yule aliye hai ndio wa kwangu. Na yule aliyemshikilia akasema hapana, huyu mtoto aliye hai ni wa kwangu. Akasema hapana, huyu ni wa kwangu, huyu aliyekufa ni wa kwako, huyu aliyekufa sio wa kwangu, aliye wa kwangu ni huyu aliye hai. Kesi ikaenda namna hiyo, ikaenda mpaka kwa mfalme. Sasa ilipoenda kwa mfalme, ukisoma, nenda ukasome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ile, ukasoma kuanzia mstari wa 16, utaona sasa yule ambaye mtoto wake yuko hai akaenda kushtaki, akasema mimi tulizaa na huyu mama kwa wakati mmoja, lakini nimeibiwa, mtoto wangu aliye hai amechukuliwa. Akaeleza kesi yote kwa mfalme. Mfalme akasema okay, tunatafuta haki, ni nani ambaye anaona huyu mtoto ni wa kwake? Kila mmoja ananyosha mkono anasema mtoto huyu ni wa kwangu, lakini yule mama aliyeibiwa anajua mtoto aliye hai ni wa kwake. Hekima sasa hiyo ndio ya kwanza inaonekana kwa mfalme. Akaambia haya, leteni, leta upanga na tumchukue huyu mtoto tumkate vipande viwili, kila mmoja achukue upande wake akazike. Ndipo yule mama ambaye mtoto wake yuko hai akamwambia kwamba basi mwache mwenzangu amtunze. Ndipo Suleiman akasema basi huyu Na yule ambaye mtoto wake alikuwa amekufa akasema, tugawane, tugawane, tuchinje, tukazike. Sulemani akasema, kumbe huyu ambaye anasema mtoto abaki hai, huyu ndio mama wa mtoto, mpeni mtoto. Na huyu ambaye anasema ya kwamba mtoto achinjwe, huyu sio mama wa huyu mtoto. Hatimaye yule mama alidai haki yake ya kilichoibiwa kikarejea, mtoto akarejea kwenye mikono ya mama yake. Na wewe leo mtoto wako aliyeibiwa, mtoto wako wa uchumi akarejee leo. Ni lazima ujue umeibiwa. Mtoto wako aliyeibiwa wa furaha yako ni lazima arejee leo. Ni lazima ujue ya kwamba umeibiwa. Usipojua umeibiwa, ni mwanzo wa kutopata haki yako, ni mwanzo wa kutokuwa na urejesho. Biblia inasema yeye Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena uzima huo uwe ni tele. Lakini ni lazima mtu mmoja ajue ya kwamba nimeibiwa. Ni kitu gani umeibiwa tunachoenda kukikomboa usiku wa leo? Ni lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba nimeibiwa. Unaona afya yako haijakaa sawa, unaona mwili wako kama vile hauko sawa, unaona mwili wako kama unaishiwa nguvu, unaona kama macho yako yanaishiwa nguvu, hayaoni vizuri, unaona kama utembeaji wako kama sio mzuri, unaona kama upumuaji wako kama sio mzuri. Lazima ujue kuna kitu kimeibiwa. Lazima upate nafasi ya kwenda mbele za Bwana na kusema kuna jambo nimeibiwa. Unapoenda kudai haki yako, Yesu alidhihirika ili uipate haki yako. Anasema, anaeleza ajenda ya mwivi ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja. Alikuja kupambana na kilichoibiwa, alikuja kupambana na kilichochinjwa, alikuja kupambana na kilichoharibiwa. Ni nini kimeharibiwa kwenye maisha yako? Yamkini yupo kahaba ameharibu maisha yako ya ndoa, yamkini yupo mtu ameharibu maisha yako ya kibiashara, yamkini yupo uchawi umeharibu maisha yako fulani hivi, uchawi umeharibu. Lazima ujue ni nini ulichoibiwa. Wacha twende kwenye ukombozi katika maombi haya ya ukombozi usiku wa leo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema unayoiachilia ya ukombozi. Mungu aliye hai, asante kwa maana umesema wewe ulidhihirishwa ili uje upambane na roho ya kuiba, na roho ya kuchinja, na roho ya kuharibu. Mungu aliye hai, asante kwa maana ile damu ya msalaba inayonena yaliyo mema, ile damu ni ya ukombozi, inakomboa kilichoibiwa, inakomboa kilichochinjwa, inakomboa kilichoharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakuja mbele zako kama kuhani katika jina la Yesu, kama kuhani wa huyu anayenisikia, ninaleta kwako mashtaka ya kuibiwa. Mtoto wako huyu ameibiwa amani yake, mtoto wako huyu ameibiwa uchumi wake, mtoto huyu ameibiwa furaha yake, hofu imemshikilia. Mtoto wako huyu ameibiwa kipato chake, ameibiwa mahusiano yake. Ninaleta urejesho katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana wa urejesho. Ile damu ya Yesu Kristo ilidhihirishwa msalabani kwa ajili yako, nami ninaiita sasa, ninaiita damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninaiita damu ya Yesu, inaleta ukombozi kwenye ndoa yako, inaleta furaha tena kwenye ndoa yako, inaleta amani tena kwenye uchumba wako. Ninaita damu ya ukombozi, inaleta kicheko tena kwenye maisha yako, inaleta urejesho tena wa uchumi uliokufa, mambo yaliyopotea, yaliyobeba fedha na utajiri, yaliyoibiwa. Ninaita urejesho katika jina la Yesu. Ninaita ukombozi katika jina la Yesu. Ninaita jambo jipya, lililoibiwa lirejee. Ninaita jambo jipya, kilichoibiwa kirejee, afya iliyoibiwa irejee kwa jina la Yesu Kristo. Watoto viunoni mwako, watoto tumboni mwako, walioibiwa, waliofichwa mpaka ukapata shida ya kupata watoto, katika jina la Yesu ninalikomboa tumbo lako we mama, ninakomboa viuno vyako we baba, kila ulichoibiwa kwa jina la Yesu ninaita urejesho leo katika jina la Yesu. Furaha iliyoibiwa ninaamuru irejeshwe leo katika jina la Yesu. Ukapokee kicheko tena, ukapokee furaha tena, ukapokee amani tena kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yaliyovamia, Afya imeibiwa, ninatangaza uponyaji kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Kilichoibiwa kwenye ufahamu wako kirejeshwe leo. Kilichoibiwa ndani ya moyo wako kirejeshwe leo. Kilichoibiwa ndani ya misuli yako kirejeshwe leo. Kilichoibiwa ndani ya figo zako kirejeshwe sasa hivi. Kilichoibiwa ndani ya ini lako kirejeshwe sasa hivi. Kilichoibiwa ndani ya mapafu yako kirejeshwe sasa hivi. Kilichoibiwa ndani ya mwili wako wote kirejeshwe sasa hivi. Kilichoibiwa kwenye nyonga yako, ninaamuru nyonga ikarejeshwe kwa jina la Yesu. Kilichoibiwa katika macho yako, kilichoibiwa katika masikio yako, ninaamuru urejesho katika jina la Yesu. Kila ulichoibiwa kinarejeshwa siku ya leo katika jina la Yesu. Ninatangaza urejesho. Kila kilichoibiwa ninatangaza urejesho katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema. Kilichoibiwa katika sehemu yako ya siri, katika mwili wako, katika viungo vyako vya siri, wewe mama, mahali ambapo umeibiwa kwenye tumbo lako, hata unajikuta unatoka na vitu visivyo vya kawaida katika sehemu zako za siri, kuna jambo limeibiwa katika via vya uzazi wako. Ninaamuru leo uharibifu ule, uchafu ule ukome kuanzia leo. Ninaamuru ule uchafu unaotiririka ndani yako ukome, uondoke leo kwa jina la Yesu. Ninaukomesha kwa damu ya mwana kondoo. Hautatokwa uchafu tena, hautapata shida tena, hautapata maumivu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Kuna mtu ananisikia wakati huu anapata maumivu makali anapokutana na mwenza wake. Ninatangaza ukombozi. Umeibiwa furaha ya tendo la ndoa, hata unapata maumivu makali. Ninaamuru urejesho katika jina la Yesu. Unapokea urejesho, kilichoibiwa kinarejea katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekosa hamu ya tendo la ndoa na mwenza wako, ninaleta urejesho katika jina la Yesu. Ndoa yako ikombolewe, amani yako ikombolewe katika mahusiano yako katika jina la Yesu. Na shauku ya ndoa yako, hamu ya tendo la ndoa ikarejee kwako, ikarejee kwa mwenza wako katika jina la Yesu. Ukayafurahie maisha ya ndoa ambayo Bwana amekupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaomba urejesho kwenye biashara yako, mahali adui ameiba pasipo wewe kujua, kila ulichoibiwa ninatangaza kikarejeshwe katika jina la Yesu. Ninaita urejesho wa kibali kazini kwako, ukapate urejesho katika jina la Yesu. Ninaamuru urejesho kwenye akaunti zako zilizopoteza fedha, akaunti zilizopoteza matuo, ninaita urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ukarejeshewa unachokijua, ukarejeshewa usichokijua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi tunaenda kuyakamilisha maombi haya ya urejesho. Ninajua kuna vitu vingi Mungu amevirejesha kwako kupitia maombi haya. Maombi haya na nguvu, umerejeshewa. Nataka uendelee kuangalia kwamba kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea na ghafla sasa kimeondoka. Kitu gani kimeondoka? Kuna mtu mmoja wakati naomba hapa nilikuwa nashuhudiwa, alikuwa anabeua sana, anatoa gesi tumboni. Kuna vitu vilikuwa vinaondolewa. Kuna vitu vilikuwa vinaondolewa. Kuna mwingine alikuwa anapigwa ile miayo mingi. Kuna vitu vilikuwa vinaondolewa. Nataka kila mmoja uangalie, uwe mchunguzi wa mambo ya rohoni, uone ni kitu gani ulichokuwa kinakusumbua na hatimaye kimeondoka. Na Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sasa sadaka yako njema ya ukombozi, ambayo hii sasa ni part 3 ambayo Mungu anaenda kupokea sadaka kwako. Kwa hiyo ukombozi lazima uambatane na sadaka. Jambo lolote la kiroho lazima likamilishwe kwa sadaka. Kwa hiyo unaenda kuishika sadaka yako ikiwa ndio hitimisho la ukombozi wa kile ambacho kimeibiwa. Unaenda kuiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.